Mke wangu hapo nafurahi mwenyewe. Na enjoy. Ehe, mke wangu, afu kitu kingine nimekumbuka bwana. Safi. Sasa kati ya kesho au kesho kutwa mdogo wangu anategemea kuwa hapa. Kwa hiyo nikaona sio vema nikushirikishe ili atakapokuja basi akute maandalizi mazuri kama mke wangu, kama shemeji yake.
Kwanza ni kazi nzuri. Mume wangu, kwa umeamua kupanga mambo yako kule, yaani umefikiria we, dakika za mwishoni ndio unakuja kuniambia mimi. Ila 9-10, ingekuwa ujio wa mdogo wako ni mzuri, ungenipa taarifa mapema. Ila kwa hilo mimi mume wangu sipo tayari kwa kweli, mimi hilo nakupinga.
Lakini mke wangu, mimi sioni kama hili swala kuna haja ya kunilalamikia, kwa sababu mdogo wangu anapokuja huku sio kwamba anakuja kwa faida yangu peke yake. Hapana, anakuja kwa faida yangu mimi na wewe, kwa sababu atakapokuwa hapa kwanza atakuwa anakusaidia kazi za ndani, hivi kazi vidogo vidogo kama kupiga deki, kunyosha nguo zangu, muda mwingine atakuwa anakusaidia. Lakini kitu kingine kilichosababisha nafanya maamuzi ya kumleta huko mjini ni kwamba baada ya kumaliza chuo, unajua kule kijijini kidogo hamna fursa yoyote ile. Kwa hiyo nimeamua nimsogeze huko mjini ili hata fursa yoyote ya ajira itakapotokea basi iwe ni rahisi kwa upande wake. Kwa hiyo sio jambo baya au sio maamuzi mabaya niliyoyafanya mke wangu. Mimi nadhani ungelipokea tu hili swala kwa mikono miwili na vitu vingine vikaendelea.
Lakini nisiingilie masuala yenu na mdogo wako, kwa sababu siwezi jua, labda pengine mmeshaongea tangu muda, mmepanga mliopanga. Haina budi nikusikilize tu mume wangu.
Nadhani nimefurahi sana kwa kunielewa mke wangu. Lakini kitu kingine, unajua mke wangu, mimi na wewe tumekaa muda mrefu sana bila kuwa na familia. Vipi hili jambo wewe unalichukuliaje? Utamani hata siku moja tupate watoto, tumekaa kama hivi, unaona mtoto anapita, anatuchangamkia, muda mwingine mara amepasua sahani, mara amefanya hivi. Nadhani itapendeza sana.
Kuhusu swala hilo ni mpango wa Mwenyezi Mungu, yaani ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yani hata usijali, tutakuwa na watoto wengi humu ndani, yani mpaka mwenyewe unachoka.
Sawa, mimi mwenyewe namwamini Mungu na imani kila kitu atakitimiza kwa wakati wake. Sawa, mimi ngoja niingie chumbani kidogo, maana nimekaa hapa muda mrefu na ukizingatia nimechoka. Kwa hiyo ngoja mimi nitangulie nikuache. Sawa, tuondoke.
Nakuja namalizia hapa dakika 2 na kukuta huko huko chumbani.
Basi sawa. Mke wangu.
Be.
Ndio basi mimi nadhani nikuache sasa.
Tumalize.
Nishamaliza hapa. Unajua mke wangu bana, Dar es Salaam joto.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Kwa hiyo ndio maana huwa nalegeza mshikizo kidogo ili hewa ingie.
Kweli. Lakini
Kweli.
Bye.
Asante. Sasa sikiliza mke wangu. Nakumisi sana. Mimi naenda kazini ila nadhani leo nitawahi kurudi kwa sababu si nikwambia mdogo wangu anakuja leo. Kwa hiyo nitawahi kurudi. Sawa. Sasa pika vizuri. Shemeji yako.
Baby.
Wow.
Pole na kazi mume wangu.
Asante mke wangu. Vipi umeshindaje?
Niko poa, nimeshinda salama.
Unajua kwa nini leo nimewahi?
Sijajua.
Mdogo wangu anakuja. Hivyo natamani akija anikute.
Oh. Oh.
Sasa mimi naingia chumbani kuchange nguo, kwa hiyo nakuja tuendelee kupiga stori. Sawa mke wangu?
Odi. Odi.
Karibu.
Shemeji, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Poa shemeji.
Kaa hapo, mbona umekaa chini?
Hamna shida shemeji. Panatosha tu.
Kaa hapo, usijali.
Usijali shemeji, hapa hapa tu.
Mdogo wangu. Vipi, mbona umekaa chini? Kaa hapo bwana. Kaa.
Hapa.
Kaa. Mbona mgeni unanusu anakaa chini?
Nimemwambia akae, kang'ang'ania kukaa chini.
Sasa. Mdogo wangu. Huyu ni shemeji yako, mwanamke wa ndoto zangu, mwanamke ambaye unampenda kuliko kitu chochote katika maisha yangu. Pia huyu ndio yule mwanamke ambaye kipindi kile nakupigia simu huko chuo nakwambia njoo kwenye harusi yangu. Ukaniambia bro, niko busy mitihani imenibana sana. Huyu sasa ndo kipindi kile nilikuwa natarajia nifunge naye ndoa. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa tunaishi vizuri na kwa furaha kabisa. Mke wangu, yule pale ni mdogo wangu ambaye nimekwambia toka juzi nadhani kwamba kuna mdogo wangu anakuja. Anaitwa Kiokota.
Nimefurahi kumfahamu.
Mdogo wangu, vipi lakini haujapata changamoto zozote zile njiani?
Kuhusu changamoto? Hapana. Nisiseme uongo, ila changamoto ilikuja baada ya kushuka sasa. Unajua barabara zetu hizi. Sio siseme, nisiseme zetu, maana za kwenu. Ni kwetu huko gari kipita saa 4 mpaka saa 10 tena. Sasa huku muda wote magari. Nimetumia lisaa kuvuka barabara mpaka nimeamua nitangulize mfuko nifuate begi.
Nilijua.
Ilikuwa kazi rahisi. Kutana na shemeji kanipokea vizuri.
Basi sawa, hapa ndo nyumbani kwangu. Nashukuru Mungu amenisaidia, nimejenga kama hivi unavyoona. Kwa hiyo natamani hata kesho mdogo wangu uwe na maisha yako, ujitegemee. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sababu umefika mjini kuna mambo mengi tutaelekezana na maisha yataenda vizuri kabisa. Labda kupe maji, soda, juisi, chakula. Ya, kuwa huru mdogo wangu, jiachie, usiogope.
Kuhusu kula, nisiseme uongo. Yaani nimeshiba, nimekula sana kwenye gari. Ila ningepata maji. Unajua Dar es Salaam. Dar es Salaam joto jamani. Mimi nasikiaga tu Dar es Salaam joto joto. Ndo najionea sasa.
Basi haina shida. Mke wangu. Shemeji yako usimchukulie maji ndani.
Mimi nimechoka.
Sasa mke wangu, swala la kunyanyuka tu ukaenda kumchukulia maji ndio lina
Bana, mimi nimechoka.
basi sawa. Sipendi nikuudhi. Tabasamu basi. Ndugu yangu, sijali, jisikie uko nyumbani.
Haina shida kaka.
Sasa mke wangu, mimi ngoja nimchukue nimuonyeshe chumba cha kupumzika. Lakini pia ule mfuko niliokuja nao mchana ulikuwa na mboga. Kwa natamani leo ukatupikie chakula kizuri sana. Sawa mke wangu.
Nimechoka.
Sasa mke wangu, kila kitu umechoka, kila kitu umechoka kweli.
Yaani mimi hapa nilipo kichwa kenye kinaniuma, yaani kichwa kinaniuma. Nimechoka.
Basi leo nitakusaidia sana. Ndugu wangu, twende nikuonyeshe sehemu ya kupumzika.
Shem.
Shem.
Vipi, mbona shtuka?
Hamna shem, si unajua naangalia katuni hapa.
Chakula tayari.
Ya, chakula tayari. Sawa, nakuja. Ila ushemeji huyu. Yaani baki kidogo tu. Nilikuwa namaliza.
Unajua mke wangu bwana, hakuna kitu ambacho nafurahia kwenye maisha yangu kama maamuzi niliyoyafanya kuoa wewe. Kabisa. Yaani tangu ingie kwenye maisha yangu umefanyika sehemu kubwa ya furaha. Kila siku watu wanajiuliza kwa nini unanenepa, ila hawajui sababu. Laiti wangejua sababu ni wewe. Ah, wangekuwa washaniroga. Ah, kweli mke wangu. Sasa mimi naondoka. Naenda kazini, mdogo wangu nadhani bado hajaamka. Lakini natamani hata ninapokuwa nimeenda kazini, basi humu ndani muishi kwa upendo na amani. Sawa?
Sawa, usijali, tutaishi kwa amani na furaha.
Basi amka basi uniage niende kazini. Nakupenda sana. Bye.
Shemeji. Za asubuhi shemeji.
Salama, mambo.
Safi vipi?
Shwari.
Samahani shemeji, kaka yupo?
Kama hujakwambia, nenda kazini.
Mimi nilikuwa nimelala.
Kashinda.
Ah, kenda kazini. Samahani, naweza kukaa hapo mwanangu? Unajua nini shemeji? Mimi na kitu kimoja nataka nikwambie. Na iko kitu tangu nimefika hapa kinachanganya sana akili yangu, unajua.
Nini kinakuchanganya?
Iko hivi shemeji. Samahani lakini kama nitakukwaza.
Bila samani.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Unajua. Wewe ni mwanamke mzuri sana.
Wewe samani usishike.
Nisikilize shemeji. Shemeji.
Wewe mimi mke wa kaka yako.
Nisikilize.
Wewe vipi unanishikashika?
Hiyo mbona iko imekaa hivi imenyoka rula. Sio sawa kwa nini shemeji?
Yaani
Tunashinda wawili tu hapa ndani. Atajuaje kaka?
kwa kutolewa kijijini ndio nataka upande watu vichwa.
Sio kama nataka kuwapanda watu vichwa. Hapana. Ila shemeji, yaani kwa mwanaume yoyote hawezi kuvumilia hiki kitu. Hawezi. Shemeji, unajua hakuna mwanaume ambaye anaweza kuvumilia.
Tena we ishia hapo. Yaani mimi nimekuruhusu utoke kule uje ukae hapa, unakuja kuniambia mambo ya kipuuzi.
Shemeji.
Alafu